Video Assistant Referee tunaifahamu kwa kifupi kama V.A.R. Baada ya kuzua taharuki kubwa sana hususan katika ligi tofauti tofauti kubwa hapa duniani, lakini pia imekuwa ni ngeni kwa ligi ya EPL baada ya kuonekana kutofanya kazi kwa uzuri. Hatimaye imeingia nchini Afrika. Karibu kwenye Sports ni kufahamishe V.A.R itaanza kutumika rasmi katika ligi gani. Mimi naitwa Eid Molla, hii ni SamMisago TV, nguvu imetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongezee tukuongezee zaidi. Bwana, Video Assistant Referee, teknolojia hii rasmi ya Assistant Referee itatumika rasmi pia katika mechi za nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Confederation of African Football imeamua hivyo. Kwa hiyo Caf Champions League itaanza kutumika katika nusu fainali kuhusiana na V.A.R. Imekuwa ikizua taharuki kubwa sana, lakini pia kumekuwa na majibu tofauti tofauti kutokana na mashabiki ambavyo wanaizungumzia hii V.A.R kutokana na makosa mengine yanayoonekana ni makosa ya kibinadamu. Hata katika mchezo wa Spurs dhidi ya Chelsea kulionekana kulikuwa kuna rafu ya makusudi, lakini ilikuwa ni tatizo la kibinadamu, lakini Lo Celso alitakiwa kupewa kadi nyekundu, lakini baadaye V.A.R uongozi wao ulisema kwamba umekosea kufanya tukio kama lile, lakini itaanza kutumika sasa rasmi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya katika hatua hii ya nusu fainali. Kumekuwa pia kuna taharuki tofauti tofauti kuhusiana na V.A.R. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, je, tutashuhudia soka na ladha ya aina yake kama ambavyo tumeangalia katika 16 bora katika robo fainali, lakini pia tunakwenda kwenye nusu fainali na V.A.R kuanza kutumika rasmi, ukizingatia kwamba watu wanne tayari wamekwisha ingia na zinatafutwa nafasi mbili tu kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia kuhusiana na V.A.R kutumika katika hii nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, Caf Champions League. Mimi naitwa Eid Molla, nimekufahamisha kupitia Sport ya SamMisago TV. Nguvu imetoka kwao Vunja Bei, moja kati ya watu ambao wanakufanya kuwa na muonekano mzuri kwenye swala la mavazi, lakini pia DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee zaidi. Behind the camera anaitwa Mkogoti. See ya.